Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo atafuatiwa na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa nafasi hii niweze kuchangia bajeti ya Wizara ya Ardhi. Mimi na msemo wangu mmoja huwa anasema mtu ukiwa mnafiki ukiwa kijana, ukizeeka lazima utakuwa mchawi. Na mimi kwa sababu sina mpango kuwa uchawi kwenye uzee wangu, napenda nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, naibu wake waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu na makamishna wote, kwa kweli kwa kazi kubwa wanayofanya kwenye Wizara ya Ardhi. Kwa changamoto za wizara hii, ukiona wachangiaji wachache, maana yake changamoto nyingi zimefanyiwa kazi. Tumebaki na sisi wachache ambao tunadhani pia watatusikiliza, watakwenda kuzimaliza ili huko mbeleni changamoto zisiwepo kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitakwenda kwenye masuala mahususi kwa sababu yale masuala ya kijumla jumla, si kuna mgogoro wa mpaka kati ya mtaa na mtaa, si kata na kata, hayo siwezi kuzungumza kwa sababu ule ni mipaka ya kiutawala tu. Haikuzuii kununua ardhi mahali popote, haikuzuii kufanya shughuli zako. Kwa ni masuala ambayo yatamalizwa huko kwenye ngazi ya mitaa, ngazi ya kata, wilaya na mikoa. Hapa tunazungumzia masuala mahususi ambayo tunadhani yanahitaji attention ya wizara ili mambo yaweze kuwa rahisi zaidi. Jambo langu la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, Arusha tuna mgogoro mkubwa sana wa ardhi. Ni mgogoro kati ya jeshi letu la wananchi na kata za Moshono, Mlangalini na Nduruma. Ni mgogoro wa miaka mingi sana, lakini mgogoro ambao umeshika kasi mwaka 2012. Na Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tunaishukuru sana serikali. Mara baada ya changamoto kuwa kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu kipindi hiko alikuwa ni Mheshimiwa Mizengo Peter Kayanza Pinda, aliitisha kikao tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2012 kwa ajili ya kujadili mgogoro huu. Na kwenye kikao hicho maelekezo yalitoka. Katika maelekezo hayo, pamoja na kuwa na maagizo 10, lakini maelekezo ya msingi yalikuwa ni mawili. La kwanza, jeshi irekebishe mipaka yake upya na kuacha eneo lenye mgogoro kwa wananchi. La pili, jeshi wapewe eneo la mlima ambapo wananchi hawana mgogoro nao, eneo hilo wako tayari kulitoa. Na maelezo haya ya serikali yaliwasilishwa na naibu waziri Mheshimiwa Goodluck Ole Medeye kipindi hicho, aliyafanya kwa wananchi tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2012. Mheshimiwa Naibu Spika, changamoto iliyojitokeza pale, serikali ilikwenda mwaka 2012 ikabainisha baadhi ya maeneo ambayo wanadhani wanatakiwa waondoe watu. Wakaenda wakafanya uthamini mwaka 2012, wakaondoka zao 12, 13, 14, 15 mpaka 2019. Na tunafahamu kwa mujibu wa sheria, uthamini ukishafanyika ikipita miezi 6 kuna interest kidogo inalipwa. Ikifika miaka miwili inabidi ile uthamini ufanywe upya. Lakini uthamini wa mwaka 2012 serikali imekuja kurudi mwaka 2019 na kuwalipa watu kwa uthamini wa siku za nyuma ambao hautambuliki kwa mujibu wa sheria, kwa sababu miaka miwili tayari ilishapita. Lakini kitu kibaya zaidi, mwaka 2015 serikali ilikwenda pale na mkuu wa wilaya wa kipindi hiko na viongozi wengine wakawahakikishia wananchi kwamba eneo hili serikali haina interest nalo tena. Kwa hiyo wananchi wenye maeneo yao wanao uhuru wa kufanya shughuli zozote. Wale wananchi wakaamua kuyauza yale maeneo, wakawauzia wadau wengine. Na wakati huo serikali hiyo hiyo ilishakwenda kutengeneza mchoro, kuna approved plan pale namba CAO/65/01/6, na wananchi ambao wanataka kujenga walienda kuomba vibali vya ujenzi wakapewa na halmashauri. Wananchi walikwenda kwenye mitaa na vijiji wakapitishiwa, wamejenga mpaka magorofa. Leo serikali inakuja inataka kutumia mabavu na kutaka kwenda kuwaondoa wale wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, kosa lililofanyika hapa mara baada ya serikali kurudi mwaka 2019 ikaja na orodha yao ile ile ya mwaka 2012, wakaanza kutumia maguvu na mabavu, wanawarushia watu hela kwenye M-Pesa na kwa njia nyingine, ili mradi tu zile zilizokuja ziweze kwenda. Na badala ya kumlipa mwananchi ambaye anaishi pale kwa wakati huo Na ambaye amejenga wamekwenda kumlipa mtu ambaye alishauza na alishaondoka siku nyingi. Mimi nadhani hapa TAKUKURU ana kazi ya kufanya, kuwatafuta wale watu waliolipwa warudishe zile fedha, na serikali ifate maelekezo haya ya serikali ambayo yalisimamiwa na waziri mkuu wa nchi hii, ili wale wananchi wabaki pale wafanye shughuli zao. Na kama kuna maelekezo mengine yoyote, basi ni vizuri serikali ikakaa chini na wahanga wale, tutafute solution ya kudumu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ombi langu kwenye jambo hili, kwanza nimepata taarifa kwamba Mheshimiwa Waziri huenda akawa Arusha kwenye ziara ya kikazi wiki ijayo. Tulikuwa tunamuomba Mheshimiwa Waziri akutane na wahanga hawa ili apate picha pana ya jambo hili, na mwisho wa siku serikali ifanye maamuzi kwa maslahi mapana ya wananchi wa nchi hii. Ombi langu la pili kwa Mheshimiwa Waziri, nilikuwa namuomba kwamba kama kuna mchakato wowote wa kutoa hati kwa jeshi la wananchi usitishwe hadi hapo mgogoro huu utakapohitimishwa na serikali itakaporidhika na hali halisi ya mchakato mzima kwenye eneo hilo. Jambo langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, shida hii nchi kuna double standard. Kuna maeneo mengine maamuzi yanafanyika very fast, kuna maeneo mengine maamuzi yanafanyika kuangalia maslahi mapana ya nchi, kuna maeneo mengine kuna kudelay. Yako mashamba ambayo hayajaendelezwa kwenye nchi hii ambayo serikali imeyachukua, lakini kwa upande wa jiji la Arusha kuna kigugumizi kikubwa sana. Liko shamba la Bondeni City ambalo kwanza halijaendelezwa, na mimi nina ushahidi na Mheshimiwa Waziri anajua, anafahamu kwamba halijaendelezwa. Mimi na yeye tuliwahi kuhudhuria kikao kikubwa kabisa kilichoongozwa na kiongozi mkuu wa nchi hii, yeye akiwepo, Mheshimiwa Mhagama akiwepo, Waziri wa TAMISEMI akiwepo na makatibu wao wakuu, na mimi nilikuwepo. Maelekezo yalishatoka pale, lakini kuna kwenda mbele, kuna kurudi nyuma. Ziko baadhi ya hatua zimechukuliwa. Kwanza litakiwa lipatikane eneo mahususi kwa ajili ya kujenga stendi. Kwenye hili waziri nakupongeza sana kwa sababu eneo limeshapatikana na Wizara ya TAMISEMI kupitia TACTIC imejikomiti kutoa fedha pale tutajenga stendi ya kisasa. Ombi letu Mheshimiwa Waziri, tunaomba ili jambo ulipe uzito unaostahili. Tunaomba ili jambo sasa uende ukalihitimishe. Tunaomba ili jambo ujiridhishe, kwa sababu kwanza taarifa ziko kwamba mmiliki mwenyewe kwanza sio raia wa Tanzania. Taarifa zipo pia mmiliki mwenyewe ameshakufa. Taarifa zipo kwamba halmashauri waliingia makubaliano ya kiujanja ujanja na yule mwekezaji. Kwanza wakaingia MOU ya 5%, eti jiji 5%, yule muhusika 95%. Baada ya kupigwa mkwala wakabadilisha ikawa jiji 10%, yule 90%. Sasa hivi tena mpigwa mkwala mwingine wanasema jiji 50%, yule mwingine 50%. Huu ni utani Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu jiji la Arusha tuna changamoto kubwa ya ardhi. Tumetenga fedha kujenga vituo vya afya, kujenga shule na maeneo mengine ya maendeleo. Tulikuwa tunaomba serikali ikasimamie jambo hili kwa haki na kwa mujibu wa sheria, na ikiwezekana hiyo ardhi irudi serikalini ili maeneo ambayo hakuna shule tukajenge, maeneo hakuna vituo vya afya tukajenge, na mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Ni imani yangu kwamba tunamuomba waziri mwenye dhamana ya ardhi aingilie kati ili mgogoro huu uhitimishwe kwa mujibu wa sheria na tufanye masuala ya maendeleo baada ya kuanza kunungunika na kuzungumza masuala mengine. La kwangu Mheshimiwa Naibu Spika, la tatu ni kuhusu urasimishaji. Tuna dhamira nzuri sana, lakini kama kuna zoezi ni kichefuchefu ni urasimishaji. Tuna kata pale kama ya Sekei, kuna kata ya Balaa, kuna kata ya Lemara na kata nyingi za jiji la Arusha ambazo watu wamekwenda kufanya zoezi la kurasimisha, wamechukua fedha za watu na zoezi halijakamilika. Zaidi ya mwaka umeshakwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo haya hayatoi sura nzuri kwa serikali. Mheshimiwa Waziri Lukuvi ni mtu anayefanya kazi kwa weledi sana. Watendaji wako wanaendana kasi yako vizuri sana. Heshima uliojenga kwenye nchi ni kubwa sana. Lakini hili la urasimishaji litakupunguzia umaarufu kwa wananchi. Kwa hiyo ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, atakapokuja Arusha tukutane pia na viongozi wanaotoka kwenye kata zote zinazofanya urasimishaji ili tumueleze changamoto halisi, na yeye kama waziri mwenye dhamana na timu yake waende wakatutafutie majawabu ya kudumu. La kwangu la mwisho Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa heshima na taadhima naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.